Shika moyo wako.
Just hold your heart, touch your heart.
Nataka nikupe uhuru ambao Mungu ananipa hapa.
The man of God would like to give you a chance that God is giving him.
Ninapokwenda kukataa roho uliopandiwa ya kisasi na kinyongo,
When he's going to rebuke the spirit that was planted in you, the spirit of bitterness and grudges, as you're touching your heart,
wakati umeshika moyo wako, wengine watasikia msukumo wa Roho Mtakatifu kuja huku mbele.
some of them, they're going to feel the push of the Holy Spirit to step forward.
Wengine kwenye viti watasikia kupiga magoti.
Some of them, they're going to feel like kneeling down.
Wengine watasikia tu kukaa hapo hapo.
Some of them, they're going to feel like being in composure.
Naomba uwe huru.
Be free.
Naomba Roho Mtakatifu yuko hapa.
The Holy Spirit is here.
Akikusukuma kuja mbele, jisikie huru.
Once he's touching you to come forward, come forward.
Maana maombi haya ninapofanya ni kwa ajili ya hatima ya watu.
Because the prayer the man of God is going to do is for people's destiny.
Na kuzimu inataabika saa hii.
And the hell is suffering right now.
Nasema kuzimu inataabika saa hii.
He said hell is suffering right now.
Maana itaachia watu wote kila kifungo walichokuwa wamefungwa.
Because he's going to release each and every one, and there's a curse that they cast them.
Shika kifua chako
Just touch your chest
kwenye sehemu ya moyo wako.
in the part of your heart.
Baba, asante.
Father, thank you.
Watu wako wamelisikia neno lako
Your people have heard your word,
na wamekubali ndivyo ilivyo.
and they are willing and agree that that is how it is.
Wamepigwa na roho ya kisasi ambayo imefunikwa hawakuijua,
That have been hit by the power of revenge and they did not know.
na wengine kinyongo,
And some, they were bitter.
wakawa na uchungu,
They were holding grudges.
wakashindwa kusamehe na kuachilia juu ya maadui zao kwenye mioyo yao.
They couldn't forgive and forget their enemy in their hearts.
Lakini Bwana, wewe ulituma neno lako.
But Lord, you sent your word.
Leo umenipa kibali
Today you have given the man of God the favor, power and your authority
na nguvu na mamlaka yako katika kiwango cha tofauti,
in another way, in another level,
ili kila mmoja atolewe
for each and everyone to be set free
kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai.
by the power of the name of Jesus Christ, the living God.
Kutoka sasa, tazama mioyo yao, chochote kilichofunika
From now, see their hearts. Anything that is covering
na kikapata uhalali wa kumtesa,
and got an opportunity to torment,
nakataa hiyo roho ya kisasi.
I refuse that spirit of revenge.
Nakataa roho hiyo ya kisasi iliyokaa miaka mingi ndani ya mtu huyo,
I refuse the power of revenge that have been dwelling for so many years in these people's hearts.
na watoto wako hawakuwa na nguvu ya kutoka
And your people did not have power to get out of it.
katika visasi hivyo, katika vinyongo hivyo.
From this revenge, from these grudges.
Naomba katika jina la Yesu, kutoka sasa, roho ya kisasi, roho ya kisasi iliyofunika maisha ya mtu huyo baada ya kutendewa mabaya,
I pray in the name of Jesus, from this moment, the spirit of revenge, the spirit of revenge that is covering the life of this person after being done bad things, by the power of the name of Jesus Christ, release, release everything that you're covering this person with, everything that you're putting like an obstacle.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia, achilia kila ulichomfunika nacho, kila ulichomzuia nacho. Nasema kwa jina la Yesu Kristo,
I say in Jesus Christ's name, release their hearts, release their hearts, release their hearts.
achilia mioyo yao, achilia mioyo yao, achilia mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name,
Natamka hivyo vinyongo viwaachilie.
I declare those grudges to disappear.
Natamka hivyo vinyongo viwaachilie.
I declare for those grudges to disappear.
Visasi viwaachilie.
Revenge, release.
Na uponyaji wako upite Bwana.
And let your healing pass, O Lord.
Miujiza yako ipite Bwana.
Let your miracle pass, O Lord.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na wafungua kutoka sasa.
I set them free from now.
Na wafungua kutoka sasa.
I set them free from now.
Waliofungwa miaka mingi iliyopita,
The ones that have been chained for many years ago.
waliofungwa njia zao, waliofungwa utumishi wao, waliozuiliwa haki zao, haki zao za madhabahu, haki zao za kuinuliwa, ziachilie.
The ones that have been chained their ways. They have been chained their callings. They have been prevented from their rights. Their rights from their altars. Their rights of being elevated. To be released.
Kisasi Ondoka.
Revenge, disappear.
Mateso ya mauti yaondoke.
Persecution of death, get out.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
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 Nafungua moyo wako.
I deliver your heart.
Hautafungwa tena.
You'll never be bound again.
Nafungua ufahamu wako.
I open your mindset.
Hautazuiliwa tena.
You won't be stopped ever again.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Naachilia roho ya msamaha
I release the power of the spirit of forgiveness in their hearts,
ndani ya mioyo yao, ili wasiwabebe tena maadui zao.
for them not to carry ever again their enemies.
Nawaombea kuachilia maadui zao.
I pray for them to able to forgive their enemies.
Ninawaombea kuwasamehe maadui zao.
I pray for them to forgive their enemies.
Ninawaombea kuachilia ndani ya mioyo yao.
I pray for them to let go from their hearts.
Na kutoka sasa wapandishe juu na watakasa kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo.
And from this moment, God, elevate them. I purify them by your words. In Jesus Christ's name.
Maana unawatakasa Bwana,
God, you're purifying each and every one.
unapita na kuwatakasa, na uzima wako unapita juu yao.
You're passing and purify them. And their healing are passing over them.
Bwana, wale waliozuiliwa madaraja yao,
God, for those who have been blocked from their bridges, I declare from this moment, elevate their bridges in their workplaces.
natamka kutoka sasa wapandishwe madaraja yao kazini, wapandishwe madaraja yao kazini.
Elevate them from their workplaces.
Waliofunikwa wakasahauliwa,
The ones that will be covered and forgotten.
enyi majini, enyi majini mliozuia CV za mtu huyu,
You demons, you demons that have been blocking the favor of this person, and they put a darkness,
mkaziwekea giza, mkawekea giza mbali zake, mkawekea giza biashara yake, mkawekea giza afya yake, mkawekea giza cheo chake.
and then you put darkness for his wealth. You put darkness over his business. You put darkness over the healthy. You put darkness over his position.
Naamuru hilo giza, naamuru hayo majini, achilia mtu huyu, achilia njia zake, achilia cheo chake, akapandishwa kuanzia leo, apandishwe kuanzia leo, apandishwe kuanzia leo, upandishwe kuanzia leo, upandishwe viwango vingine, upandishwe utumishi wako, upandishwe baraka zako, upandishwe katika jina la Yesu.
I command that darkness. I command those demons. Release this person. Release his ways. Release his position. You're going to be elevated from today. To be elevated from today. To be elevated from today. Be elevated from today. Be elevated to another level. Be elevated in your calling. Be elevated in your blessings. Be elevated in Jesus' name.
Kilichokufunika kinaharibiwa, kimefunuliwa.
Anything that is covering you, be destroyed. Be opened.
Nguvu ya Mungu ipo tu katika kujua,
The power of God belongs to the, it comes with understanding.
na wameshajua ufalme wote wa adui unaharibika katika jina la Yesu Kristo.
And now you've understood. The kingdom of the enemy, it be destroyed. In the name of Jesus Christ.
Waliomfunika mume wako
The person that be covering your husband and was misled by the enemies, I call back your husband.
akapotoshwa na maadui, naita huyo mwanaume, naita hilo agano lao na mke wake, nasema namuita huyo mwanaume,
I call back the vow of your and your husband. The man of God is calling that husband.
enyi njia za majini
You the ways of demons
mliokamata ufahamu wa huyo mwanaume
that you capture the mindset of that man and they forget his marriage.
akasahau ndoa yake, nasema na wewe jini, achilia ndoa hii, maana imeandikwa ndoa na iheshimiwa na watu wote.
I'm speaking to you, demon. Release that marriage. Because it's written, a marriage should be respected by everyone.
Na kuamuru wewe jini uliokamata ufahamu wa mwanaume huyu na kusababisha kuacha ndoa yake, ninakutenga na makahaba, na kutenga na majini, na kutenga na majini.
I command you, demon, that you're holding the mindset of this man and they cause him to leave his marriage. I disconnect you from demons. I disconnect you from demons.
Achilia kwa jina la Yesu.
Release from in the name of Jesus.
Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire in the mighty name of Jesus.
I say moto. I say moto. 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 I say moto. Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Na urudi nyumbani kwako, na urudi kwenye ndoa yako, na urudi kwa watoto wako, na urudi kwa mke wako, kwa jina la Yesu.
And go back to your family. Go back to your marriage. Go back to your children. Go back to your wife. In Jesus' name.
Kifungo cha faraka
A chain of conflict.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Nasema na kifungo cha faraka, roho ya faraka mahali kokote ilikowekwa
A chain of conflict. The spirit of conflict, wherever it may be, should be destroyed from this moment.
iharibike kutoka sasa, iharibike kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Be destroyed from this moment. In Jesus Christ's name.
Nafungua njia zako zote, nafungua uchumi wako, nafungua afya yako, nafungua mwili wako kwa jina la Yesu.
I open his ways. I open your financial. I open your wealth. I deliver your body. In Jesus' name.
Kama naweza kuomba, omba.
If you can pray, please pray.
Kama ilikuwa huwezi kuachilia, utaona nguvu ya kuachilia na maombi yanashuka ndani yako.
If you could not let go before, you're going to feel the power of letting go going to come over you.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kama unaweza kuomba, omba.
If you can pray, please pray.
Mbingu imefunguka kwa ajili yako.
The heaven have opened up for you.
Sema lolote, Mungu anasikia.
Tell God anything, He's listening.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Kuna wagonjwa wachache ambao Mungu ananiambia wamekata tamaa.
There are some few people that are sick, and God is telling the man of God that these people start to give up.
Kama wewe ni mgonjwa na umekata tamaa, ni mgonjwa lakini umekata tamaa. Sijasema tu mgonjwa, ni mgonjwa lakini umekata tamaa, kuja hapa mbele.
The man of God is saying, if you're sick and you're giving up inside, not only you're sick, but if you're sick and you start giving up in your heart.
Kuna watu wachache ni wagonjwa lakini wamekata tamaa.
There are some few people that are sick, but also they're giving up.
Wakati umesimama hapo,
As you're standing on the altar,
unapoona unakuwa mgonjwa umekata tamaa, elewa umefunikwa na nguvu fulani ambayo huwezi kuishinda kwa uwezo wako.
when you see that you're sick and also you give up in your heart, understand that you've been covered by the power that you cannot overcome it by yourself.
Maana kila mtu anayepita katika pito gumu
Because whoever passes on hardships,
likiwa limeruhusiwa na Mungu,
if it's allowed by God himself,
anaposhinda ama anapovuka,
once a person overcome or see the way through,
kibiblia anaitwa shujaa.
in the Bible, this person is called a
A warrior.
warrior.
Naelewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Ukipita kwenye pito gumu, iwe ni ugonjwa au jambo lolote gumu ambalo linakuumiza moyo, ikiwa Mungu ameliruhusu hilo,
If you're passing hard things that is making you, is giving you pain in your heart, but if it's God allow that thing,
baada ya kuvuka ama baada ya kushinda, unaitwa shujaa
after having a victory, you'll be called a warrior.
na unakuwa sababu ya kuwavuta wengine kuja kwa Mungu.
And you become the reason that's going to pull others to Christ.
Au kila mmoja anayekubali pito ambalo Mungu ameliruhusu,
Or anybody agree or allow himself to pass where he's passing for the purpose of God.
kama Mungu ameliruhusu kama shule yako
If God have allowed it as your schooling, for you to overcome it, for you to be a warrior, for you to be courageous.
ili ushinde, uwe shujaa, uwe hodari. Unapopita hapo unawavuta wengi kwa Mungu.
As you pass that and overcome it, you're going to pull many people to God.
Yusufu
Joseph,
alikuwa mtumishi wa Mungu na Mungu alimpa maono tangu akiwa mtoto mdogo.
he was a servant of God that God gave him a vision from when he was a young boy.
Lakini ili kuafikie kiwango cha maono yake, alipitwa kwenye mambo magumu
For him to reach the level of his calling, he was supposed to go under hardships.
na akashinda.
And he overcame it.
Tunamwona Yusufu akawa shujaa, mtu mkubwa sana,
We see Joseph was a warrior person and a mighty person,
sawasawa na maono aliyopewa tangu akiwa mtoto mdogo.
according to the vision that God gave him when he was a young boy.
Lakini wale wanaokataa pia shule ya Mungu,
But the ones that refuse the school of God,
Mungu anaporuhusu shule hiyo wakakataa,
once God allowed the schooling and they refuse it,
kazi yao kubwa unakuta wanawaibisha wale walioikubali hiyo shule na kushinda.
most of the time they're going to shame the people that agree to the school of God.
Adui anawatumia, wanaanza kushindana na wale ambao walishinda.
The enemy going to use them to compete with the ones that overcame.
Na jambo hilo ni chukizo sana machoni pa Mungu.
And that thing is detestable in the eyes of God.
Mungu ananiambia wanapaswa kutubu.
God is telling the man of God that these people should repent.
Usipotubu kuna adhabu ya Mungu itashuka juu yako na kwenye kizazi chako.
Once you don't repent, there is a punishment God going to release on you and your generation.
Shika kifua chako.
Touch your chest.
Wale ambao ni wagonjwa na wanakata tamaa
To the ones that are sick and also they give up in their hearts.
kwa sababu umeanza kuona mauti mbele,
Because you start seeing death ahead of you.
kutoka sasa kuwa na imani ya Mungu.
From this moment, have the faith of God.
Kuwa na imani kwa Mungu.
Have the faith to God.
Acha kuangalia kibinadamu, kuwa na imani kwa Mungu.
Don't look things physical, just have faith to God.
Waebrania 11 mstari wa 6 anasema wamwendeao Mungu lazima waamini ya kwamba yeye yupo
Hebrew chapter 11 verse 6 is saying the ones that got to God must believe that he exists.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
That he award the ones that are seeking for him.
Wamwendeao Mungu lazima waamini ya kwamba yeye Mungu yupo
The ones that goes to God must believe that he exists.
na kwamba huwapa thawabu au baraka zao au majibu yao wao wamtafutao.
That he award or give the answers or give the blessings to the ones that are seeking for him.
Inua imani yako kwa Mungu.
Raise your faith to God.
Wacha kuangalia kukata tamaa.
Don't focus on giving up.
Acha kuangalia mauti.
Don't focus on death.
Kutoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo, na kufutia roho ya kukata tamaa.
From this moment, in Jesus Christ's name, I delete the spirit of giving up.
Na kufutia roho ya kukata tamaa
I delete the spirit of giving up
inayoleta na magonjwa.
that it be brought by sickness.
Ugonjwa sio sehemu ya maisha yako.
Sickness is not part of your life.
Magonjwa sio sehemu ya Kristo.
Sickness is not part of the body of Christ.
Magonjwa sio sehemu ya uzima wa Mungu.
Sickness is not part of the life of God.
Na kufutia hayo mateso.
I delete those sufferings.
Na kufutia kwa jina la Yesu.
I delete it in Jesus' name.
Roho ya kukata tamaa, ondoka kwa watu hawa.
The spirit of giving up, get out from these people.
Ondoka roho ya unyonge ndani yao
Disappear the disable, the power of feeling weak in them.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name,
Natamka uzima ndani yako, ndani ya roho yako, ndani ya mwili wako, ndani ya viungo vyako, ndani ya mifupa yako.
I speak life over you, in your heart, in your body, in your muscles, in your bones.
Uvimbe yeyuka, mateso ya macho achilia, upate kuona waziwazi.
Tumor disappear. Suffering of the eyes disappear. For them to see again.
Pepo tumbo ondoka,
Demons that brings pain in the stomach.
pepo tumbo ondoka,
Demons of the stomach, get out.
roho ya utasa ondoka,
The power of unbearing, get out.
roho za giza ondoka,
Darkness power, get out.
roho za mizimu ondoka,
Darkness, power of ancestors, get out.
na malipizi yake yasipate nafasi juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo.
And your vengeance to don't have power over these people. In Jesus Christ's name, I set you free from this moment.
Na kufungua kutoka sasa, na kufungua kutoka sasa, na kufungua kutoka sasa, na kufungua kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo.
I deliver you from this moment. I free you from this moment. I free you from this moment. In Jesus Christ's name.
Na kila mateso yaondoke.
And every suffering disappear. For our viewers on social media, if you're watching the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, this is a Sunday service live. Is a time to receive the power of forgiveness. Is a time to receive healing for the ones that are sick and they are giving up from their hearts because they see death. As the man of God is ministering here, you can also receive. What it takes is only for you to rise up your faith and the focus to God. Do not look the circumstances that you're in right now. Just face and raise your face to God, and you can receive your healing in Jesus' name. We can see the power of God that is here to deliver people and to heal them. We can see now he's walking because the power of healing comes from God through the man of God is here. He came with two walking sticks. Now he's walking with one. And then we can see The man of God is taking the second one. And now we see him walking without the walking sticks. Hallelujah. Hallelujah. This is a miracle and the power of the healing. Amen. We can see the divine power of God passing in the church. This is the church of Vuka Yordan, and today is a Sunday service live. The man of God is ministering, and we see God touching people. We can see some are given smile. We can see the lady just smiled some time ago, and now we see the lovely lady. God is setting her free. We see the power of God that is here as he teaches the word of God that we should forgive from our heart, and that God have revealed that secret of forgiveness and let go from our heart, is then God going to see us through. So we see people are keeping on delivered by the power of God as the man of God is passing. So if you're watching, just believe that the God is attending to these people, can attend to you. It doesn't matter the distance.
Endelea kujiunganisha mahali popote unakotufuatilia kwenye TV, kwenye YouTube, kwenye Facebook. Endelea kujiunganisha, ni saa ya kufunguliwa, saa ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali kupitia mtumishi wa Mungu. Jiunganishe na madhabahu saa hii, maana neema ya Mungu inapita kwa ajili yako mahali popote unapofuatilia. Endelea kufuatilia madhabahu hii, endelea kujiconnect, jiunganishe mahali popote ulipo.
If you're following the man of God, if you're following Bishop Elibariki Sumbe on social media, God is passing. When the man of God is ministering, God is passing. They see his people wherever they have in their hearts, God sees them through. If you open up your heart and believe and connect yourself, God will see you through. The distance does not matter. It doesn't matter where you are, but God will see you through as the service is going on, as the man of God is ministering around, you receive wherever it is that you wish for God to see you through. Hallelujah.
Endelea kujiunganisha mahali popote unakotufuatilia kwenye TV, kwenye YouTube, kwenye Facebook. Endelea kujiunganisha, ni saa ya kufunguliwa, saa ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali kupitia mtumishi wa Mungu. Jiunganishe na madhabahu saa hii, maana neema ya Mungu inapita kwa ajili yako mahali popote unapofuatilia. Endelea kufuatilia madhabahu hii, endelea kujiconnect, jiunganishe mahali popote ulipo.
We can see the power of God that is passing, is touching us in our own individual ways. Everybody according to whatever they wish. God is seeing us through because he sent his word today to heal us, and he's here to deliver one of us. So just connect yourself and raise your faith to God. You will receive. Amen.
See the evil spirit manifesting himself.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Mwachie. The mighty name of Jesus Christ.
Release. Kwa jina kuu la Yesu.
Get out.
Toka.
Out.
Toka.
1, 2, 3.
Toka. 2, 3. Kwa jina la Yesu.
Jesus mighty name. Na wewe ulio na shida ya kiuno, shika kiuno chako hapo ulipo.
To the person that you have a problem of your waist, just touch your waist.
Wewe shika tu.
Kwa jina la Yesu.
Jesus. Imekuwa kama vile kuna msumari ndani.
You feel like there's a nail in your waist.
Huyo.
Toka.
Huyo. The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Una nguvu ya jini kwenye kiuno chako miaka mingi.
There is a power of a demons on your waist for many years.
Na kazi yake nataka kukuharibia maisha yako hata kwenye ndoa yako utakapoingia. Ni jini ambalo lilipatwa halali miaka mingi.
You want to destroy your life, even your marriage. Is a demon that got legal rights.
Tunashindana kwenye ulimwengu wa roho, sio damu na nyama.
Our fight is in our spirit, in the spiritual realm, not physical.
Wewe ni mtu mzuri sana.
You are a very nice person.
Ni mkarimu, ni mpole, lakini uliwahiwa ile nguvu ikakaa hapa.
You're very kind. You're very quiet. But they overtake you and saw the power in you,
Isije kasumbua ndoa yako.
so that you may torture your marriage.
Wakati mwingine unasikia kama kichefuchefu kutafika.
Sometimes you feel like vomiting or throwing up.
Ndio.
Unapotapika hivyo, kila mtu ambaye ulikuwa umemweka moyoni unaanza kumkataa sababu ile nguvu.
Once you feel that every person that you have in the heart, you begin to reject them.
Lakini Yesu anakupenda.
But Jesus loves you.
Unapofunguliwa wewe na wengine wote ambao wana shida ya viuno, wengine walichanjagwa chale kwenye viuno, wanaambiwa sijui kuna nini kuna nini, wanafunguka na wao.
As you've been delivered, everyone with this kind of problem, God going to set them free.
Kuna vitu vilifunikwa na adui,
There are things that were covered by the enemy.
wengine wakavibeba kwenye viuno. Unajua zamani wamama wanajua ukibeba mtoto wako, ukimbeba mgongoni hapa, anaishi hapa kwenye kiuno. Kwa hiyo
So the enemy put it in the west, you know, the women, we carry children on our back.
wengi wamebebeshwa mateso namna hiyo.
A lot of people have been carried those persecution.
Kwa hiyo anapofunguliwa huyu dada na kiuno chako kinafunguliwa.
So this lady being set free, wherever any person that has this problem is also receiving healing.
Uko tayari mami?
Niko tayari.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu. Toka.
Get out!
Toka.
Get out!
Toka.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Out!
Toka.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Kila mateso yanaondoka.
Every persecution
Yanaondokaje? Unajikuta uko huru kutoka sasa.
is going to disappear and you're going to see yourself free from this moment.
Jini halitamiliki ndani yako tena.
Enemy, you won't reign over this place ever again.
Amen.
Amen.
Wewe uko huru.
You're free.
Nasema na wewe uko huru.
You're free.
Nasema na wewe uko huru.
You are free.
Na wewe uko huru.
You're free.
We, nimesema mwache. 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 Hatutaki. Hatutaki.
You can see the evil spirits manifesting themselves.
Tunampa vitu vyake hivyo hapo. Haya, chukua, chukua.
They're going to give everything that they stolen from her.
Hatutaki. Hapana.
Toa.
Hivyo hapo.
Haya, bye bye.
Bye-bye.
Bye bye. Kila mtu kwao, na wewe uende kuzimu.
You go back to hell where you belong.
Na watu wa Mungu wabaki huru. Get out!
Toka.
Get out!
Toka.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Usirudi tena.
Don't come back ever again.
Amen.
Yesu.
Out!
Toka.
You queen. Out, you queen.
Toka.
Get out.
Toka.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Malkia wa maji. Out. Get out.
This is the queen of the water.
The mighty name of Jesus.
Toka. Kwa jina la Yesu.
Get out.
Toka.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Fire.
To.
The mighty name of Jesus Christ. You demon.
Wewe ni pepo.
Wewe ni malkia wa kuzimu. Umetoka wapi?
The queen of the hell.
Kuzimu. Umeingia lini hapa?
How did you get in here?
Hapa nipo.
Umekaa wapi?
Where are you sitting?
Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
This body is a temple of the Holy Spirit.
Sio malkia wa makahaba.
It's not a temple.
Sio mwili wa malkia wa makahaba.
This is not the temple of the queen of fornication.
Ni mwili wa Roho Mtakatifu.
It's a body of the Holy Spirit.
Jikusanye uondoke.
Gather yourself and get out.
Urudi kuzimu.
Go back to hell.
Nasema kuanzia sasa.
I say from this moment, gather yourself and get out.
Kusanya uovu wako urudi kuzimu. Moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Be uprooted. 2, 3, Jesus Christ's name, the living God.
Get out.
Toka.
Out.
Toka.
Unataka nini kwenye mwili huu?
Wewe unajua alishafanya huduma kwangu. Si nilikwambia alishafanya huduma.
Amefanya huduma
Kwenye madhabahu yangu ya Baali.
madhabahu ya Baali.
Si alikuwa mwana wa nabii, hata yeye mwenyewe anajua.
Ah. Kwa hiyo ndio mlikuwa naye.
Nilimpa huduma alifanya, kwa hiyo anajua ana agano langu. Si rahisi hivyo Sumbe kama unavyofikiria. Ndio maana nimekamata kila kitu. Muulize kama kuna kitu anafanya toka 2017.
Umekamata nini?
This is the evil spirit manifesting.
Uchumi, ndoa,
Uchumi.
They bind her financially, marriage, healthy.
afya, so mpaka tumbo la uzazi.
They even bound her womb.
I close it.
Hujasikia Mungu alichosema leo?
You didn't hear what God says today?
Mimi nitasikiaje kwa mfano?
Kila kitu kilichofunikwa kimefunuliwa.
Everything that was hidden, God have revealed.
Kwani hata hivyo si najua leo utanifunua tu. Wewe si ndio ulianza kunifunua? Kwani kuna mtu alikuwa anajua kwamba mimi ni mchawi?
Basi kama
Wewe ndio umefanya nikajulikana dunia nzima kwamba mimi ni mchawi. Ile video ilisambaa kila mahali. Na kanisa langu watu wameisha wote, na nataka nihame pale nirudi tena pale nilipokuwa zamani. Maana sasa nimeenda kujenga kule, nikajenga na Pool of Bethsaida na kisima huko ndani kwenye kanisa. Nimewadumbukiza kule, ana maagano mengi. Si alingana kwenye ile Pool of Bethsaida. Unafikiri ile ni pool?
si kwa sababu wewe ulimhadaa, wewe si ni mdanganyifu.
It's because you
Kwani alijua?
Kwa sababu nilimwandaa maana alikuwa ajui.
deceived her.
Kwani hujamwambia tunamwabudu shetani ili akubaliane na wewe?
Sasa kwani angenielewa wakati huu ni mjeuri huyu?
Why didn't you tell her that you're worshiping devil?
Ni mjeuri.
Yaani amenitesa. Ndio maana nilikuwa namng'ang'ania, maana nilijua akiondoka tu nimeharibikiwa. Na nimeharibikiwa. Uliza kanisa la PMIC, uliza kama pana mtu, hata angalieni kwenye mtandao. Toka ameondoka huyu, watu wote.
Sasa kwa nini wewe unaingia kuzimu? Kwa nini unafanya kazi na kuzimu?
Why you have made a vow with hell and work with church?
Kwani unafikiri hata napenda? Tamaa. Tamaa.
Tamaa. Oh, tamaa ilimponza fisi.
Desire.
Tamaa baba tu.
Kwa hiyo ni tamaa tu.
Tamaa.
It's just a desire.
Sasa ungekuja kwa Yesu, Yesu si anaweza tu kavumilia kidogo, anaweza.
Nina mpango huo, lakini sasa nikiangalia sasa nitakuwa maskini. Na watu walivyonijua mimi ni wa viwango vya hali ya juu. Leo hii mimi ni wa quality.
Mnajiwekaga viwango vya juu.
Wewe si unacheka kwenye mtandao ni Malikia Fudu na ile piga yangu pamba. Sasa leo hii nikitaka kurudi kwa Yesu na kuaje sasa? Nani atanitaka tena mimi jamani? Hata mume wangu atanikataa. Maana watu wanamwambiaga ili nilikahaba, lakini anavumilia kwa sababu nilimwekea mafuta ya kondoo kwenye masikio, nikaziba masikio.
Mafuta ya kondoo.
Unajua kwa kondoo ni mjinga. Kwa nikaliziba masikio, liko hapo linaning'iniza tumbo tu. Linene, liangalia kwa linaitwa. Acha niliache tu. Linaning'iniza tumbo tu, haliwezi kazi. Ndio maana mimi natembea na vijana.
Kwa hiyo wewe ni kahaba pia.
Mzinzi baba, si ile siku nilikwambia?
Uliniambia mzinzi.
Ile siku sisema mimi ni mzinzi na kila mtumishi naye mweka pale natembea na wanaokuja na waalika waje wafanye huduma kwangu.
Unawamaliza na uzinzi.
Baba.
This is the evil spirit manifesting
Niache
Una kazi.
himself.
ya kazi nateseka, usifikiri hiyo kazi ni nzuri.
Kwa hiyo unaamriwa kuzimu au wewe unajiamuria?
Acha tu, kwa sababu maagano niliyofanya sasa.
Ni maagano.
Unazini sio kwamba unapenda.
Kwa hiyo unazini kwa lazima.
Yaani acha tu baba. Sumbe. Acha tu mtumishi.
Njoo tuje kukutubisha umfuate Yesu.
Come to Christ.
Sisi tutafanyaje sasa?
Aibu sasa itakuwaje?
Sasa maagano yote uliyofanya kwa ajili ya watu ambao hawana hatia uliwadanganya, ukisema wewe ni wa viwango vya juu, futa kila kitu. Watu hao mahali popote walipo, hata kama hawapo hapo Vuka Yordani, madam wako kwenye kanisa lililo hai, wafunguliwe.
Delete every vow you made with the people that they're innocent. You just deceive them. Delete each vow for them to be delivered.
Najua kwani na
Yeye nasema si wamesha sambaa, si uliwawekea mafuta ya kondoo?
nikaziba masikio.
Uzibe masikio.
Nikawaziba, yani hawaelewi, si unajua kondoo ni mjinga.
Huyo anaenda hivi.
Linaenda tu.
Wengine wameziba masikio, lakini sio wewe unasikia. Masikio ya kiroho husikii la Joshua wala la Alpha.
This is the evil spirit manifest.
Afunguliwe.
Let her be delivered.
Toa kila kitu, ondoke.
Collect everything and get out.
Nitaanzia kwenye miguu kwa sababu hata miguu hana.
Hata miguu hana.
Kwani si angekuwa anaenda Nairobi, si miguu nilishika, kwani kuna mahali anaenda? Naanza kutoa na kwenye miguu. Aendaje mahali?
Hata miguu hana.
Miguu atoe wapi? Miguu nilichukua.
Na wewe ni shahidi huko.
You can see the power.
Mzomeni oh. Toa, toa. Nina dakika chache na wewe.
Collect your things.
Mwa.
Hii miguu nimeiharibu ndo maana hapigi hatua. Nimeharibu hii miguu ndo maana hapigi hatua. Alikuwa anaenda Nairobi kwa wiki. Yaani wiki anaweza akaenda hata mara mbili.
The evil spirit to destroy her leg.
Lakini sasa hivi muulize ni miaka mingapi?
Hajaenda Nairobi.
Hata kuna rafiki yake juzi kamtafuta, hata angalieni kwenye simu yake. Anaitwa Monica. Akamsalimia. Tena siku alikuja baada ya Jumatano hapa. Baada ya kuambia wafungue uchumi, tena ulikuwa haupo. Wakafungua. Anakuja kufungua simu anakuta yule amemsalimia. Rafiki ujambo. Sasa hata mkumbuki tena maana namba hanaga, simu ilishapoteaga na hiyo namba.
Leta habari.
Lakini alivyomwambia si jambo, alivyoendelea kuchat naye ndo akajua ni Monica. Akamtumia na sample za vitu. Akamwambia hii kitu unauza? Akamwambia nini tena maana kichwa siliharibu. Ndo sasa
Uliharibu na kichwa. Angalia maagenti wakikushika wanajifanya watumishi wa Mungu. Angalia mnachopokea.
See what happened when the agent capture you
akawa haelewi vile vitu.
Maana mnangojea tu mafuta na maji, hamtaki kula gharama ya Mungu, mnataka vya shortcut.
using the name of servants of God. Because people want shortcut by buying water and oil.
Nimeshika haelewi sasa. Vitu vinaonekana pale kwenye simu lakini anasema haelewi. Kwa hiyo imebidi jana amtumie yule mtu wa Nairobi, yule Monica, amwambie amtumie sample kama mbili ili watu waone physical. Lakini pale kwenye simu zinaonekana, ila sasa huyu haelewi. Kwa hiyo zile sample zinatumwa leo, maana jana walipiga simu Nairobi, kuna kijana anakuja nazo ili aje sasa aonyeshe kwenye maduka ili apate order. Lakini sasa mimi nilikuwa nimezuia, sio kwamba pale kwenye simu hazionekani, zinaonekana, lakini yeye akaona ni kama haelewi. Mpaka akapata gharama. Jana ametoka kufanya usafi hapa. Alivyorudi akaenda kutafuta yule mtu wa Nairobi. Jamani hivi na hivi, akapewa namba. Kwa hiyo ile sample inakuja leo. Sasa atakapopita kwenye maduka si ndio atafanikiwa Sumbe. Na mimi nilimaliza kila kitu.
Si
Ona hii miguu huku chini hakuna kitu. Kwenye nyayo. Na nyayo nilichukua.
tumesema leo vitu vimefunuliwa vilivyokuwa sirini, watu wanafunguliwa.
We learn today that every hidden thing, God have revealed it.
Toa.
Na miguu nilichukua jamani.
Rudisha miguu ya watu. Toa uovu wako.
Bring back her legs.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti kufuate wewe.
The payment of sin is death. Now collect your death.
Kila aliyekamatwa na maagenti,
Everybody that are being captured by
kila aliyekamatwa na madhabahu ambayo ni ya kuzimu lakini wanajifanya ni wa Yesu Kristo, kila aliyekamatwa na madhabahu ambao wanafanya kazi na kuzimu lakini wakijifanya ni wa Yesu Kristo, kutoka sasa moto unawaka juu yako.
everybody that are being captured by the power of the altar that use the name of Christ, but they work with hell, you be delivered from this moment.
Atafanikiwa maana anajua kutafuta, ndo maana nilimfunga. Nimemfunga hajapata hela miaka mingapi, lakini si unamuona anavyopendeza, utaamini hana kazi.
Afanikiwe.
Yes.
Fungua kila kitu, ondoka.
Wewe hii miguu tu, miguu.
Deliver her. Collect your everything.
Kuna kitu nimeweka pale getini kwake. Sasa ngoja nikupe siri. Kuna kitu kiko pale getini. Kila siku anaomba, anang'oa, anang'oa. Akishaning'oa anakaa pembeni. Alafu akina nini narudi pale kwa sababu gani? Kuna agano. Kuna chupa ya mafuta alivunjia pale.
Nani alivunjia?
Si mimi niliwaambia waje na mafuta, kuna matatizo getini. Nikaja nikamwambia yale mafuta ilikuwa ni ibada. Watu wakaja na mafuta tena, akaja na ule mchupa mkubwa wa shilingi 25,000. Kwa hiyo nikamwambia wavunje saa 6 usiku, ikae pale siku 3. Akaja akavunjia pale. Alafu nikamwambia baada ya siku 3 ndo atoe zile sasa zile particles wakazizike tena kwenye pembeni ya nyumba. Kwa hiyo baada ya siku 3 anachunga pale watu wasifagie.
Akaja akafagia zile chupa, baadaye siku tatu akaenda akachimbia pale pembeni mwa nyumba yake. Hapo hapo jirani na kwenye switch ya kisima cha maji pale, anakoswichia maji, akazika pale. Sasa mimi napata mlango wa kukaa pale getini, kwa hiyo kila akiingia akiomba ni kweli anaomba, anang'oa, anabomoa, anaharibu, anaachilia damu Yesu, anapaka damu kwenye mimo ya geti. Lakini mimi nakaa pale pembeni kwa sababu ile chupa alivunjiaga pale.
Si wewe umewahadaa kwa udanganyifu wako?
Sasa pia kuna ile chupa sasa Sumbe.
Because you deceived them.
Chukua vitu vyako.
Ndio na ile chupa sasa
Collect your things.
Hatushindani kimwili, tunashindana kiroho. Kama hiyo chupa iko hapo ina maana na spirit, toa hiyo roho.
We fight spiritual, not physical.
pale.
Collect your things.
Hata kama alifagia, amekataa, ametakasa kwa damu ya Yesu, amejiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya Vuka Yordani, lakini chupa ya mafuta, oil. Tena mimi naitaga ororo.
Eh?
Ororo.
Oro.
Ororo ama oil.
Vifaa vya imani hivyo.
Mimi naitaga prophetic tools. Maana mimi si wa international.
Ay.
Si vifaa vya imani, prophetic tools.
Kwa hiyo ukitajiwa namna hii mama, kama huelewi unatetemeka, unasema hapa ndio kwenyewe.
So once you hear that, if you don't understand, you see this is a place, the right place.
Namwacha Yesu. Kama afunguliwe.
Let her be delivered.
Na wewe ulichimbia chupa.
And to you also that you will borrowed and a bottle of oil.
Yaani mnaacha waganga wale, mnakuja waganga wengine wa style nyingine.
You let other witch doctors and you go to other professional witch doctors.
Eh? Upako unakaga kwenye chupa alafu unaenda kuweka sinu, uganga ni uchawi tu.
Anointing does not.
Mnaacha kumwamini Yesu kutoka kwenye mioyo.
You have to believe Jesus from your heart, not to believe bottles of oil.
Eh? Kazi zao zinaharibika, zinaibishwa na watu wa Mungu wanafunguliwa.
Their work have been discovered, have been ashamed, and the people of God are going to be delivered today.
Umesha expire.
You're very expired.
Kweli.
Ondoka.
I know.
Umesha expire, nenda zako.
You're expired, now get out.
Baba, asante.
Father, thank you.
Pokea sifa na utukufu Bwana.
Receive glory and honor, Lord.
Kwa kuwa wanatenda kazi hakuna anayeweza kuzuia.
Because you do the work and no one can stop you.
Namfungua mwanamke huyu.
I deliver this woman.
Anapomfungua narudisha mali zake.
And as I deliver her, I restore her wealth.
Tunarudisha ndoa yake. Tunarudisha heshima yake.
We restore her honor.
Nafungua masikio yake.
I open her ears.
Na kusiwepo na kitu kitakachomfunga tena.
And let nothing else but
Kuanzia sasa.
from this moment.
Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Mwisho.
Final.
Kwisha kazi.
Final. Says, if a spirit wants to kill this one,
Amekosa nini mnamuua? Anakosa nini?
what is the reason for you to kill her?
Umemloga? Mnamlisha nini?
They have witched her.
Vyakula vya kuficha.
They fed her deadly food.
Vyakula vya kufisha.
Tunamlishaga usiku.
Usiku.
They feed her in the middle of the night.
Ninyi ni akina nani?
Yaani tunamchanganya, anapendaga ndizi, tunampikiaga, tunamwekea nyama, afu tunampa anakula. Alafu sasa usiku akistuka, anajisikia vibaya, anajisikia kutapika. Anamwamsha mume wake, anamwambia mume wangu najisikia vibaya.
Kumbe ni nyie.
Anamwambia mume wake najisikia vibaya, nimekula vyakula vya kuvisha.
Sasa ninyi ni akina nani?
Who are you?
Ndio.
Sisi ni makekusi.
Ninyi ni nani?
It's queen from hell.
Tunamuua eti baba. Baba eti tunamuua.
Ninyi ni akina nani?
Who are you?
Sisi.
Sema kwa jina la Yesu. Ninyi ni akina nani?
Speak in Jesus' name. Who are you?
Sema moja.
Say one.
Sema mbili.
Say two.
Sema tatu na mwisho.
Say three and final.
Asirudi tena wala asilishwe vyakula.
Never to come back. Well, amen.
Amen. Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Get out.
Toka.
Ni roho ya mauti.
The spirit of death.
Get out.
Get out.
Ukiwa na roho ya mauti utakuwa mtu wa mikosi.
Once you have a spirit of death, you're going to have tragedy.
Na chochote unachofanya utapanda kidogo, baada ya muda unateremka kwa kasi.
And everything you do is not flourishing, you're going to be bankrupt.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, you're free.
Uko huru. Get out.
Toka!
Kuanzia leo mwisho.
From today, it's final.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Get out.
Toka!
Shika miguu yako. Kuna watu wengi naona wamekamatwa hatua zao za kiroho.
The man of God see a lot of people that be captured their footsteps spiritual.
Ukikamatwa hatua yako ya kiroho, huwezi kufikia malengo yako.
Once your footsteps spiritual are being captured, you can't reach to your destiny or to your goals.
Hata kama kwa mwili, hata kama kimwili unaona unaenda, lakini utaona huwezi kufikia yale malengo yako.
Even though physically you see you're moving, but spiritually you can't reach your goals.
Get out!
Toka!
Chia hatua zake.
Release this leg.
Nyoka.
Be uprooted.
Get out in the name of Jesus Christ.
Toka!
Nakutenga na kuzimu.
I disconnect you with hell.
Achilia hatua zake kwa jina la Yesu.
Release his footsteps. In Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Uko huru.
You're free.
Kuna mtu ambaye kila wakati tumbo lake linamsumbua sana,
There is a person that have trouble with the stomach every time.
na wametumia kila aina ya dawa,
And I've used different types of medicines.
saa ingine linakuwa kama lina jamu tu.
Sometimes it just gets upset.
Unaposema kile Mungu anachosema ndani yako, yeye anatenda kazi.
Once you speak what God is telling in your heart, God, He do the work.
Biblia inasema si kwa nguvu wala uwezo wa kibinadamu,
The Bible says not by power, by the Holy Spirit.
ila kwa Roho Mtakatifu. Eh? Eh?
Lini?
Sijasikia.
Ni lini unakufa?
Mimi unataka nife?
Ni lini? Lini unakufa?
He said, if a spirit wants the man of God to die.
Unakufa lini?
Eh?
Unakufa lini?
Nakufa lini?
Umetuchosha kila sehemu. Sumbe Sumbe Sumbe, kitu gani? We ni nani? Tunatumia gharama zetu, pesa zetu, akili zetu zote. We ni nani? We ni nani?
This is evil spirit asking,
Tutakufungia kwenye mtandao, maana mtandao ndo unasababisha vitu vyote. Tutafunga sisi ndo wenyewe.
Ninyi ni akina nani?
who are you?
Unataka nini? Unataka nini?
Wewe uliponiuliza utakufa lini, ulikuwa unataka nini?
This is a demon asking the man of God when he's going to die.
Tumetumia pesa, tumechanga pesa, tukasafiri, tukaenda mbali.
They says, I've used a lot of money.
Sumbe tumeshindwa kumuua, ameacha watoto, tumefarakanisha na watu, watu wanamchukia Sumbe. Alikuwa kanisani anamtumikia Mungu, muumini mmoja akaona wivu, alikuwa anamtolea Mungu, anatoa kutoka rohoni. Sumbe, hata nikuambie, yule muumini akachukia. Kwa nini anamtolea Mungu kiasi chote hicho? Hana mali, ana baba, tumemuua, mama yake yupo tu. Tukaona atainua ile nyumba. Yule muumini tukamtumia, tukatafuta watu, tukafika 7. Mungu wake anavyompenda, maana hajamwacha toka ameasinga, sisi ndo tulimfunga.
Ninyi ni akina nani?
Who are you?
Watu mbalimbali, watu mbalimbali.
Eh?
Kuna watu wanazaliwa na nyota, wengine wanachukia. Tukakusanyana na kwa bibi tuko 7.
Tukampitisha kwa muumini wenzake wa kazini, akafanya dhambi, akatoka kanisani, tukamzururisha. Sumbe nakwambia, hatujamnyang'anya kipaji cha pesa. Ana pesa, kila anakotafuta anapata, hajawahi kupungukiwa. Lakini tukatafuta mbinu, miaka 7 sasa. Akamwambia Mungu, naomba unisaidie. Kila anakokanyaga, Mungu naomba unisaidie nirudi kanisani. Watu mbalimbali wanamtafuta, anasema nataka nirudi kanisani, siwezi kuficha mimi nimefanya dhambi ya uzinzi. Anataka kurudi kanisani. Tukatafuta mbinu, tukampeleka Morogoro, akapata mwanaume, tukawapigisha. Na yule mwanaume alikuwa kanisani, tulimfarakanisha na yeye, tukawaachanisha na mke wake, akampata huyu dada. Huyu dada kweli wakapendana. Tukamtoa Morogoro, tukamleta London, akawa mtumishi wa gongo. Akapika gongo, akapika gongo, akapika gongo. Anapika gongo lakini anachukia. Unasikia Sumbe? Akamwambia Mungu, pesa akawa anapata, anapata, anapata. Yule mwanaume anamdanganya, anamdanganya. Tunampitisha yule mwanaume kwa waganga, kwa waganga. Mke wangu, tuma hela, tuma hela. Anatuma 200,000, 300,000, 400,000. Akamwambia Mungu sitaki. Mungu sitaki, nimesema. Mungu sitaki. Naomba nipate pesa, niachane na hii kazi, niondoke niende kanisani. Akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi. Sumbe juzi Jumatatu tumekuja mbele ya madhabahu, amekuja kwa ajili yake na Mungu wake ni sawa. Juzi Jumatatu, kabla hapo siku kama wiki moja, Jumatatu tukamtumia mama mmoja rafiki yake, anamweleza kila kitu. Alipokuwa anataka kuja kanisani, yule mama anajua. Tukatumia kinywa cha yule mama, akachukua simu, akapigia maaskari simu, wakaja hadi anapokaa. Ameitwa kutoka kuhudumia watu nje, anataka kuingia ndani, eti Mungu wake. Yani huyu Mungu jamani, inasikitisha. Yani akatumiwa baba mmoja, tunaomba mwite Paulina, mwite Paulina. Akaita Paulina, Paulina, Paulina mara ya tatu. Mungu akagarifisha roho yake, kageuka kama angalia yule baba. Akapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, anamfikia yule baba.
Mwache tu.
Mungu akamwambia, angalia yule ni nani? Yule ni nani? Ni askari. Kwa sababu aliapa mbele ya Mungu, anaacha ile kazi. Mungu akamtumia yule baba, akamuonyesha askari. Bahati nzuri nyumba alikuwa anakaa ilikuwa na geti. Wacha Bwana. Akamwona yule askari. Mungu wake akamwambia piga hatua ya kwanza. Akapiga hatua ya pili, hatua ya tatu, akapiga kona, kaingia saluni, katokea mlango wa nje, mbele, kakata, huyo akaondoka.
Akacharu.
Si tukamkosa Bwana.
Mkamkosa.
Tukamkosa. Kwa kweli tulimkosa, maana kile kipesa alichokuwa nacho tulitaka kiishe ili endelee kulewesha watu. Acha Bwana ana wateja. Wateja ni balaa. Tulimletea wateja ili atupende sisi. Lakini sasa Sumbe imeshindikana.
Imeshindikana eh?
Imeshindikana.
Basi piga magoti hapa.
Now kneel down.
Akaambiwa na bwana wake.
Hapa.
Akaambiwa na bwana wake hivi, sikiliza tumalize kwanza, unatuhitaji wakati tumekuja.
Kwani mimi nimewaita?
Bwana wake akampigia simu.
Kwani mimi nimewaita?
Bwana wake akampigia simu, akamwambia mama, akamweleza aliyotokea, akamwambia mama, achana na kazi, njoo tufanye kazi. Akamwambia baba, nataka niende kanisani kwa mtumishi mmoja anaitwa Sumbe, maana nilifungua kwenye Facebook nikamwona. Akamwambia unaenda kanisani mwanamke leo Jumatano, mpaka usubiri Jumamosi usafiri uende kanisani Jumapili. Haujui kwamba biashara ya samaki inatakiwa tutumie muda mwafaka kupata pesa? Akamwambia pesa na Mungu ni vitu tofauti, mpaka nifike kwa Sumbe Jumatatu nitakuja. Tunashangaa. Kwa hiyo hapa alipo ameacha watoto wake, Kwa hiyo unatakaje? Tumemtoa huko, tumemkimbiza. Sasa sisi tunafanyaje? Hebu tuambie tunafanyaje?
This is evil spirit manifesting himself. On.
Afunguliwe.
Let her be delivered.
Kwa hiyo sisi kila siku ni wa kutoka hapa.
Umesikia?
Babake mwenyewe tumemuua, tukamleta London tumuue kama babake tukashindwa. Na yeye tena. Ina maana kwamba ni nani tena? Anaenda kumtumikia Mungu tena, maskini ya Mungu. Kumbe kisicho chako sio chako.
Kuja hapa.
Step forward.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Mnyaturu ametoka Singida, Mnyaturu katoka Singida, Sumbe Sumbe. Kasema huyu mbona ni Mnyaturu? Si utulie na wewe kwanza kidogo tukuoneone ha?
Anasema
Tukuone.
unione nipeleke wapi?
Wanyaturu jamani, mnasifika kwa kuhubiri. Hata kule Singida ni hivyo.
Sema moja.
Say one.
Sema mbili.
Say two.
Sema tatu na mwisho.
Say three and final.
Amen.
Amen.
Uko huru mwanamke.
You're free. Woman, you're free.
Usirudi tena duniani, urudi kwa Yesu ali hai.
Don't turn again to the world. Just give yourself to Christ.
Umesikia hicho kitu anachoongea?
You've understand what you've been saying.
Njoo mama.
Come here, woman.
Mtu ukishafungwa huwezi kujifungua mwenyewe.
Once you're bound, you cannot set yourself free.
Hakuna mtu anayetakaga tabia mbaya. Kila mtu anataka tabia nzuri, lakini ukifungwa na uje jikuta umeingia kwenye tabia ambayo hukupenda kuingia.
No one wishes to have bad behaviors, but once you're bound, you find yourself in that circumstance.
Bwana asifiwe mwanamke.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Paulina.
Paulina.
Her name is Paulina.
Unaishi wapi Paulina?
Nyumbani ni Singida lakini nilikuwa Landanai. Ila nimeenda Morogoro huko nikatoka nikaenda Landanai.
Ulikuwa Landanai. Ulikuwa Loliondo ukatoka ukaenda Landanai.
Nilikuwa Morogoro, nikatoka huko. Yaani nimetoka nyumbani Singida, nikaenda Morogoro, nikatoka nikaenda Landanai.
Kwani unatembea tembea? Tatizo lilikuwa nini?
Sijui kuna vitu tu vilitokea tokea.
Funua moyo wako mama. Mungu anakupenda.
Just open up because God loves you.
Kuna vitu vilitokea katika maisha yangu na kitu ambacho kilinisababisha nisirudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Nilipata shida ya kukopa pesa za watu.
Uliazima pesa za watu.
Niliazima pesa, nilijaribu kufanya biashara nikiwa nyumbani, nikashindwa kurejesha.
Ikashindikana, ndio maana ukakimbia.
Ndio maana nikaondoka.
Ulikuwa hujaolewa?
Nilikuwa na mwanaume wa kwanza tukaachana naye.
Wakati unafanya biashara hiyo mko naye au ndio ulishaachana naye?
Tuliachana kabla ya hapo. Tuliachana kabla ya hapo, kabla kufanya biashara.
Kabla hapo ndio ukajitegemea kufanya biashara.
Ndio.
Aha.
Baadaye nikafanya biashara, ndio hivyo nikaja nilikuwa niko kanisani kwanza.
Uko Singida.
Nilikuwa nimeokoka Dung'unyi.
Maeneo gani? Dungunyi.
Ndio.
Sawa.
Niliokoka. Nilipatwa na shida nikaokoka, nikaombewa, Mungu akanionekania. Baadaye pita pita tu za maisha nikajikuta nimefanya dhambi, nikashindwa kwenda
Ukajikuta umeanguka dhambini. Ndio.
nikashindwa kuendelea na kanisa, nikaendelea na mambo tu ya dunia. Baadaye ndio hivyo nilizunguka nimekuja.
Kutoka hapo ndio kaanza mzunguko. Na huku na dunia, huku na mzunguko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi umetokea wapi mara ya mwisho?
Sasa hivi nimetoka Landanai, nilikuwa naenda Katavi.
Unataka kwenda Katavi.
Ndio.
Sasa Katavi unaenda kufanya nini mama? Umepata nani huko dili?
Tulikuwa tuko na, baada ya kutoka hapo nilikuja kupata mwanaume, tukaelewana.
Ukaolewa?
Tukaelewana kuishi.
Maeneo gani?
Tulitoka naye Singida.
Mlitoka naye Singida.
Ndio, tulikutana naye Singida.
Baada ya kukimbia ile issue ukawa na mume wako ambaye amekuoa sasa, wa pili huyo.
Ndio.
Sawa.
Nikatoka naye pale Singida tukaenda Morogoro, tukaja Landanai. Ndo sasa hivi nataka niende Katavi maana anasema kuna biashara imeonekana huko tukafanya.
Na huyo mume
Ndio.
yule wa kwanza mlizaa naye watoto?
Nimezaa naye watoto wawili.
Sasa watoto wako wapi?
Watoto wako Singida.
Kwa baba yao?
Hapana, nilifanikiwa, Mungu alinifungulia milango wakati nimeokoka. Nilijenga nyumba kwa mikono yangu, Mungu alivyonisaidia. Nina vyumba vitano, sebule ya 6, ndo wanaishi pale.
Ndio wanaishi hapa.
Ndio.
Wanajitegemea watoto wako.
Nikipata hela tu nawatumia.
Kwa nini usifanye biashara huko huko nyumbani ukiwa na watoto wako kama utapata mtaji?
Sikuweza maana nilikuwa na madeni mengi.
Ulikuwa na madeni mengi ndio maana ukakimbia.
Nilikopa kopa hela za watu. Nikawa tu najisikia kuondoka nyumbani. Ndo nikaondoka.
Sasa umeona roho iliyokuwa imekufunga? Alafu unaniambia nitakufa lini? Unataka kuniua? Eh?
Hapana.
Si amesema ananiuliza nitakufa lini? Kwa hiyo ulikuja kuniua mama?
The spirit was asking when the man of God gonna die.
Kumbe wewe ni muuaji.
Hapana.
Ndio uelewe ulikuwa umefungwa na roho mbaya.
Now you should understand you are bound by evil spirits.
Uko tayari kumrudia Yesu?
Nipo tayari.
Kabisa. Na huyo mume wako yuko wapi?
Ndio nani? Yuko Katavi.
Ndio yuko Katavi, ametangulia huko.
Ndio.
Kutoka huku mlikokuwa Landanai.
Ndio.
Kwa ndio anakuambia sasa mamsa njoo.
Ndio.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
ninarudi miguuni pako kama mwana mpotevu.
I come back to your foot as a lost child.
narudi nyumbani kwako kama mwana mpotevu.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
I ask you to forgive all my sins.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Clean me with your blood that you shed on the cross.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
I refuse the devil and his work
Namkataa shetani na kazi zake zote.
Asinifuate tena.
for him not to follow me.
Asinifuate tena.
Asante Yesu
Thank you, Jesus,
Asante Yesu
kwa kuniokoa.
for saving me.
kwa kuniokoa.
Nijaze na Roho wako Mtakatifu.
Nijaze na Roho wako Mtakatifu.
Fill me with your Holy Spirit
Nikupendeze siku zote.
so I may please you always.
Nikupendeze siku zote.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen. Baba, nanena baraka, nanena rehema. Mkumbuke mwanamke huyu. Msingi wake ulianza na wewe, lakini adui akamharibu. Alifunikwa na dhambi, alifunikwa na mambo magumu. Lakini kutoka sasa umemkomboa. Asirudi dhambini tena. Kwa jina la Yesu, mahali popote atakapokuwepo, mpe madhabahu iliyo sahihi. Atunzwe kiroho, akue akikutumikia. Na yale ambayo Bwana yalimsibu chanzo cha kutoroka kwa sababu ya madeni na ni fedha za watu, mfungulie milango awe mwaminifu, akipata fedha akalipe fedha za watu, maana wewe ni Mungu mwenye haki. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako na uweza na uzima wako uliopita ndani yao.
Father, I thank you for your people and your power and the healing that pass over them.
Na kutoka sasa Bwana, natamka wakafanikiwe, kusiwepo na mauti juu yao.
And from this moment, Lord, I speak for them to be blessed. No death over them.
Kutoka sasa kusiwepo na kuzuia nyuma, kurudishwa nyuma tena.
From this moment, no power to pull them back ever again.
Natangaza wakawe juu sawasawa na neno lako katika jina la Yesu.
I declare for them to be elevated according to your name in Jesus' name.
Amen.
Amen. Enemy devil.
Nenda ukapandishwe cheo kazini, nenda ukainuliwe biashara yako, nenda ukainuliwe huduma yako,
Go and be elevated in your workplaces and also your callings.
nenda ukasikia waziwazi kile Mungu anasema na roho yako.
Go and hear
Unapotii, ninakutakia kila laheri. Mungu akubariki. Asante sana. Asante sana.
transparent.